أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Innal ladhina kafaru, kwa sema kafaru hapa anasema innal ladhina amanu, ndio tiba kwenyewe hiyo, kwa maana anataja kinyume sasa. Baada ya kuleta sifa za walio kufuru, anasema innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kwa maana innal mu'minina alladhina amanu, hakika ya waamini ambao walioamini, wa amilu salihati, wakatenda matendo mema. Akasema ulaika hum khairul bariya, hao khairul khalqiya, ndio viumbe bora kabisa, allati khalaqaha Allahu wa baraaha, ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na akawatakasa. Ningesema akawatakasha kule Mombasa, akawatakasha, akawatakasha wagunya wa Mombasa huko. Unakuta mwengwe la kigunya limekaa na tafsiri utacheka mwenyewe. Jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, kwa maana thawabahum fil akhirah, malipo yao kesho akhira, ala ma qaddamu, kwa yale waliyofanya, minal imani, kwa kuamini, wal a'mali saliha, na kwa matendo mema. Anasema jazauhum inda rabbihim jannatun adnin, watapata pepo ya Aden, au sio? Pepo ya Aden, tajri min tahtiha al-anharu, majaz mursal hiyo, mito haipiti, kwa sababu mito ni ule mto, ni ule mfereji ambao unapitisha maji, ndio mto. Sawa? Mto ni ule mfereji ndio unapitisha mto, uwe na maji usiwe na maji, unaitwa mto. Sio kule kwenye balagha pesa ndio utafurahi mwenyewe. Kwa tuseme tutajiri min tahti anharu, inapita chini yake mito. Tafsiri kimajaka hiyo, inapita chini yake mito,
Mwalimu ya ni
pepo ya Aden. Khalidina fiha, watakaa humo abada, ay makithina fiha abada, watakaa humo milele, la khuruja fiha, hakuna kutoka. Kutoka ndio wapi tena? Kila kitu kiko humo tu. Hivyo wewe leo hii uwe umezaliwa Njopeka. Umezaliwa wapi? Njopeka. Umezaliwa Njopeka, alafu papa umepata zalizalino ambapo na Rajabu ndio kaishi Canada. Utatamani kurudi Njopeka tena? Bwana sasa tunataka mpango tukurudishe Njopeka. Ah. Haina haja shekhe, haina haja. Hamna tabu, acha tu nifie huko huko tu. Sasa hii khalidina fiha abada, watakaa peponi milele, la khuruja fiha, hamna kutoka. Lakini aya kwanza mkasema khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, hakukandamizia abada.
Ulaika hum
Sababu ndio ukubali kwamba itafikia muda kwa huruma yake ngoma itakuwa nyeupe. Lakini usiombee shekhe kugusa ile habari yenyewe, usiombee hata kidogo. Baadaye tutatoka, usiombee.
khalidina itakuwa vile vile wameabiri kwa madhi tahqiqi jumla
Hivi
khalidina.
hiyo ni hali na sahibul hali mahdhufu, kwa maana khalidina fiha ay udkhuluha, ingieni peponi khalidina, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele. Sasa ile neno udkhuluha jumla nzima imeondoka ambayo imebeba sahibul hali. Kwa hiyo ni hali wal amil mahdhufu, hiyo ni hali lakini amili ameondoshwa hapo, takdiruhu udkhuluha bisalamin, ay udkhuluha, ingieni khalidina fiha, hali ya kuwa ni wenye kukaa humo abada. Radhiyallahu anhum, radhiyallahu, Mwenyezi Mungu ameyakubali dhidi yao yale waliotanguliza, kwa maana yale waliofanya duniani. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu ameyakubali yale waliotenda duniani. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu ameyakubali yale waliotenda duniani. Anasema radhiyallahu anhu, Mungu amewaridhia. Waradhu anhu, na wao wamemridhia. Ishamaliza tayari. Sasa wengine wametoka huko Rwanda, wametoka Kigali, wamekuja hapa, wamekuja kuchukua uraia tu, sio hajui. Radhiyallahu anhum ni msemaji hapa?
Mwenyezi Mungu amekubali waliyotenda duniani.
Waradhu anhu, na wao wamekubali kile walicholipwa akhira, mapepo yako hiyo. Umeona? Waradhu anhu, na wao wameridhika, wamekubali kile walicholipwa amama Allah yaum alqiyama. Dhalika, kwa maana yakhtasu dhalika, yakhtasu bidhalika thawaba walhusna waljaza liman, atahusika na malipo hayo. Dhalika, atahusika na malipo hayo liman, kwa yule ambaye. Dhalika liman, atahusika na malipo hayo liman, yule ambaye, yoyote yule. Walafdhu man liaqilin walafdhu ma lighairihi walafdhu ayu fihima. Liman liaqili, hapa ngedere, Jomba Simba hapa, Jomba Kicheche, die Tongwa, Shorwe aingia hiyo liman. Tumeshatoka katika rufata ambayo alitumia ma, au sio? Kwenye ufufuo Mungu alitumia ma. Tushapata majumbile mengine ya kusimama akhira kesho. Mungu anatumia tena man, sababu tia ushapata taswira nyingine ya kusikia na kuambiwa na kujua unachoambiwa. Dhalika, malipo hayo liman, kwa yeyote yule khashiya rabbahu fi dunia, ambaye alitekeleza majukumu ya Mola wake hapa duniani. Kwa maana khashiya rabba, alimuogopa Mola wake. Hata teja anamuogopa Mungu. Sasa kigezo tu cha kumuogopa Mungu ndio peponi? Hapo neno khashia sio maana kumuogopa, alitekeleza maamrisho rabbaho ya Mola wake. Sio kuogopa. Sasa kuogopa hata teja anaogopa Mungu, lakini je, anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Hatekelezi. Kwa hiyo utakwenda peponi kwa utii. Utakwenda peponi kwa utii wa kutekeleza maamrisho. Neno khashia halina maana ya al-khawf, ina maana ya utekelezaji. Dhalika, malipo hayo liman, kwa yule ambaye khashia rabbahu, alitekeleza maamrisho ya Mola wake. So aliogopa, alimuogopa Mola wake. Kama kuogopa basi watu wote tunakwenda peponi, sababu wote duniani tunamuogopa Mungu wote, isipokuwa tu tunamuogopa lakini hatutekelezi maamrisho yake, kwa kujipa imani kwamba kesho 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 kesho. Ukomzao kana siku ndio unaamka, kazikwa leo, tena msikitini asubuhi, jioni vile vile umesahau, kesho bana. Sasa hapa neno khashia unalitoa katika maana ya asili, unalileta katika maana ya kimajazi, liyastaqima almaana, ili maana ipate kuwa nyofu, au sio? Allahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaykum.